Karibu sana mpenzi mtazamaji wa video hii uweze kujifunza kuhusiana na kulipwa kwenye mtandao wa Twitter. Najua sasa hivi ndio habari ya mjini, watu wanasikia sikia kwamba Twitter inalipa, kwamba unaweza ukaanza kuingiza pesa kwa kutumia Twitter. Sasa kabla hujaanza hii shughuli, hebu nifuatilie kwenye video hii mpaka mwisho uweze kujifunza, uweze kujua ukweli, uweze kujua unatakiwa uwe na sifa gani ili uweze kuingiza pesa Twitter. Vinginevyo utajikuta unapoteza muda, lakini hakuna chochote unachokipata kwa sababu haujapata maarifa sahihi ya kutengeneza pesa ukiwa kwenye mtandao wa Twitter. Mpenzi mtazamaji, kama unayetazama hapa upo chuo chochote kile Tanzania, au umemaliza chuo unatafuta ajira, au umeajiriwa, yani mtu yote ambaye ana elimu kuanzia na certificate kuendelea kwenda juu, nitafute WhatsApp 0756878929 ni kutrain nini ufanye mtandaoni ili uweze kuingiza angalau shilingi 250,000 kila mwisho wa mwezi. Turudi kwenye mada yetu ya kuingiza pesa kwenye mtandao wa Twitter. Twitter, mmiliki wa Twitter sasa hivi anaitwa ni Elon Musk. Kama mnavyoona hapa ana followers milioni 150.4. Huyu ndio mmiliki wa Twitter. Ameinunua hii Twitter muda si mrefu, ni mwaka huu 2023, bado mpya kabisa hii Twitter ameinunua kwa mtu. Huyu jamaa, huyu Elon Musk, yeye ni mwekezaji kwenye magari ya umeme yanaitwa Tesla Cars. Pia anawekeza kwenye cryptocurrency ambayo ni Bitcoin, ana Dogecoin, anafanya biashara nyingi, anarusha space hizi nini hizi haya maroketi haya ya kwenda huko juu angani huko kama mnavyoona, ndio kazi zake. Sasa tarehe 28 mwezi wa 7 Elon Musk aliandika kwamba today is the day ads revenue sharing is now live for eligible creators globally, kwamba duniani kote sasa hivi kila mmiliki wa akaunti ya Twitter atakuwa anaonesha matangazo na kupata pesa kwa kuonesha yale matangazo. Sehemu ya pesa ya matangazo na yeye atakuwa anaipata huyo mwenye akaunti. Set up payouts from within monetization to get paid for posting. Weka njia zako za malipo ili ulipwe kwa kuposti Twitter. Yani ukiwa una post Twitter unalipwa. We want X to be the best place on the internet to earn a living as a creator and this is our first step in rewarding you. Hapa nasema your efforts. Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza ukachangamka hapa ukasema ngoja sasa nikurupuke nianze kuingiza pesa Twitter, kama wanavyohangaika watu YouTube. Utakuta mtu ana akaunti chake cha YouTube, ana channel yake ya YouTube, anahangaika kwenye magrupu ya WhatsApp kutafuta followers, subscribers, anawaomba watu support, support yenu jamani, support yenu. Wengine wanatunga hadi habari za uongo ili watu waende YouTube kutazama. Unapoteza muda. Kuingiza pesa sio kirahisi rahisi hivyo. Sasa nifuatilie mpaka mwisho, nikwambie Twitter nayo kama unapoteza muda au unaingiza pesa. Hapa Twitter tunataka tusome sasa vigezo na masharti ili ulipwe unatakiwa uwe na nini. Tunabonyeza hapa find out more. Tunataka tujue vigezo na masharti ili mtu Twitter alipwe, yani ili uanze kulipwa. Sasa kabla hujaanza kupoteza muda wako huko, kwanza vigezo na masharti ni hivi hapa. Ads revenue sharing, ili uweze kulipwa pesa hizi za matangazo ya Twitter. How you can become eligible. Eligible maana yake sasa jinsi ya kutimiza vigezo. Cha kwanza kabisa, be subscribed to blue or verified organizations. Yani akaunti ambazo zimesha verify, zimesha kuwa verified Twitter kwa shilingi dola kwa dola $8, ambayo sasa unachukua $8 unazidisha mara 2300 ambayo sasa na $1. Shilingi 2300 sasa na $1. Kwa hiyo chukua hiyo dola, chukua 8 zidisha mara 2300, ujue kwa mwezi natakiwa ulipie akaunti ya Twitter shilingi ngapi. Sasa kila mwezi unakuwa unalipia hiyo pesa 8 mara 2300 kila mwezi unakuwa unalipia. Hiyo ndio kigezo cha kwanza.
Kigezo cha pili, have at least 15 million impressions, yani posti unazoziandika hapa Twitter watu waweze kuziona watu milioni 15 ndani ya miezi mitatu. Yaani miezi mitatu wewe wameona watu milioni 15. Kwa hiyo kwa mwezi mmoja upate watu milioni 5, mwezi ujao upate milioni 5, mwezi ujao upate milioni 5. Hapo ndio utakuwa na vigezo vya kulipwa. Ya tatu, have at least 500 followers. 500 followers kila mmoja anaweza akawapata. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unao hao 500 followers. Ngoma ipo hapo kwenye have at least 15 million impressions. Hii hapa kwa Tanzania, hii kwa Tanzania. Ya, labda sijui, labda Diamond Platnumz ndio anaweza akalipwa hapa, ambaye anaweza akafikisha milioni 15 impressions ndani ya miezi mitatu. Labda Diamond peke yake. Sijaona akaunti nyingine ya Twitter ambayo inaweza kaingiza pesa, ikaingiza impressions, ikaonesha, yani watu wakaona posti watu milioni 15. Sijaona akaunti nyingine. Sijaona. Labda Diamond Platnumz peke yake akitoa nyimbo mpya labda anaweza akapata hizo impressions. Kwa hiyo kwa Tanzania nzima milioni 61 tuliopo Tanzania, unakuta Twitter inaweza kumlipa mtu mmoja. Lakini wao wamesema ni globally, kila mtu anaruhusiwa duniani. Yaani duniani kote watu wanaruhusiwa kulipwa Twitter. Lakini vigezo tu vimesha ku-isolate, vimesha kutupa mbali, vimesha kupiga chini. Sasa ndugu yangu, usipoteze muda. Wazungu wanacheza na akili zetu, wanacheza na saikolojia zetu. Hapa wanajua watu wengi watatumia Twitter wakijua kwamba watalipwa, kumbe hawawezi kulipwa. Sasa mimi nataka nikutrain, mimi Mwafrika mwenzako, mimi Mtanzania mwenzako, nataka nikutrain namna unavyoweza kutumia muda wako kuingiza pesa kwenye mitandao. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa upate website au blog. Website au blog. Blog au website unatengenezewa kwa shilingi 25,000 tu. Nitafute WhatsApp 0756 878 929, 0756 878 929. Ukishapata hiyo blog au website, sasa utakuwa unaelimisha kile kitu ambacho umesomea. Yaani kwa mfano umesomea kilimo, utafundisha mambo ya kilimo. Umesomea mifugo, utafundisha mambo ya mifugo. Umesomea maendeleo ya jamii, utafundisha mambo ya maendeleo ya jamii. Utakuwa unaandika makala au mada. Yaani kama vile ulikuwa unaandika essay, labda unaandika essay sijui ya binadamu wa kwanza sijui alikuwa nani, unaandika essay. Au unaandika essay ya mazingira, unaandika essay ya, yani inaweza kuwa essay ya maendeleo, kuhamasisha watu labda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa unaandika kwenye hiyo blog yako. Sasa malipo unalipwa kwa idadi ya views, yani wale watu walioona blog. Unakumbuka ukiingia Google, unapo search pale Google search engine, ukisearch pale, kwa mfano search namna ya kulima vitunguu, kuna pages zitakuja pale kama 7 hivi, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zipo zimepangika pale kwenye list. Sasa zile page ndio blogs, yani watu wenye blog zao huko wamekuwa wanaelimisha. Sasa Google yenyewe inachambua makala nzuri zaidi ya nyingine, inaweka juu, inayofuatia chini, inayofuatia chini, mpaka zote zinapokuwa pale kwenye first page. Kwa hiyo wewe kama umeandika vizuri kuhusiana na kilimo labda cha vitunguu, na mtu akawa ana search mambo ya vitunguu, basi atakuona. Kwa hiyo watakuwa wanakuona kwenye hiyo blog yako ambayo unaelimisha mambo yako uliyosomea. Kwa mfano umesomea utalii, utaandika mambo ya yani vivutio vya utalii vyote utakuwa unaviandikia makala. Kwa mfano leo unasema ngoja leo niandikie labda mbuga ya wanyama ya Serengeti, unaielezea ile mbuga ya wanyama. Huna haja ya kwenda Serengeti, huna haja, kila kitu kiko online. Unachochukua wewe ni citations, unachukua tu hints hapa na hapa na hapa, unaunganisha, unaandika kwa makala kwa maneno yako, afu na posti. Kwa hiyo badala ya kutengeneza pesa kwa kuandika makala zako nzuri unaziposti Twitter ukitarajia utalipwa, kumbe huwezi kulipwa. Sasa unatakiwa upate blog au website. Na blog nimesema zinatengenezwa kwa shilingi 25,000 tu, lakini ukijieleza vizuri unaweza ukapata hadi bure. Utapata bure blog ambayo hutaimiliki wewe. Ukitaka bure, maana yake mwingine anaweza kusema utakuwa ni utapeli, huyu anataka shilingi 25,000. Sasa unaweza ukatengenezewa blog ambayo hutaimiliki wewe.
Hutaimiliki wewe hiyo blog, lakini utakuwa unalipwa. Ukitaka uimiliki wewe hiyo blog, unalipia shilingi 25,000, unabaki na blog yako. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo unaweza kuingiza pesa mtandaoni kirahisi kabisa, na sio Twitter wala sio YouTube wala sio wapi. Unapoteza muda. Hizo channel unazofungua hizo unapoteza muda. Huo muda ungekuwa na blog ungekuwa umeshaingiza. Yaani mzembe wa mwisho kabisa ambaye amefanya kazi kizembe kwa mwezi anapata shilingi 250,000 kwa mwezi, ambaye huyo amefanya kazi kizembe sana. Kwa hiyo ukifanya vizuri kazi, ukaandika makala nzuri zinazovutia watu, na mafunzo yanatolewa bure kwenye group letu la WhatsApp. Kwa hiyo ukitaka kuunganisha na group letu la WhatsApp, una tutafuta WhatsApp 0756878929. Unaunganishwa kwenye group la WhatsApp upate mafunzo bure jinsi ya kuandika makala nzuri ambazo watu wanaweza wakakuona pale Google, ukisearch Google wakuone umeandika makala zako. Pia kuna njia nyingine ya kupata views. Views unawapata kwa kushare link ya blog yako kwenye mitandao ya WhatsApp, kwenye magrupu ya WhatsApp utakuwa una share links za blog yako, utakuwa una share kwenye magrupu ya Facebook. Basi watu wanabonyeza ile link, wanaingia kusoma kwenye blog yako na wewe unaingiza pesa. Hivyo ndivyo website au blog zinavyoingiza pesa. Kwa hiyo kama upo chuoni sasa hivi, umemaliza chuo, unahitaji ajira, unaweza ukaanza kuingiza pesa kwa kutumia blog au website. Nitafute WhatsApp 0756878929. Kumbuka kushare hii video na marafiki. Mtumie rafiki yako ambaye yuko chuoni, chuo chochote. Tunataka watu 500, yani zaidi ya 500. Yani wakipungua sana ni 500. Hawa ni wanachuo, mwenye certificate, mwenye diploma, mwenye advanced diploma, mwenye degree, mwenye masters, anakuwa na website yake. Sasa hizi website 500, lengo ni kutengeneza mfumo mmoja wa matangazo ambao mtu akitaka kutangaza kitu kiwafikie watu mtandaoni, hana haja tena ya kumlipa mzungu. Sasa hivi ukitaka kutangaza online ili uwafikie Watanzania kwa mitandao, lazima umlipe mzungu ambaye ndio Mark Zuckerberg, mmiliki wa Facebook. Lazima umlipe pesa ili atangaze tangazo lako Tanzania. Angalia sasa, yani mtandao unamilikiwa na mzungu, lakini mzungu anaimiliki Tanzania. Unaona sasa, wasomi tupo hapo, wasomi tupo hapo. Hii ni challenge. Ili utangaze Tanzania kwa Watanzania wenzako lazima umlipe mzungu. Humlipi Mtanzania, unamlipa mzungu. Mzungu ndo anamiliki population ya Tanzania iliyopo mtandaoni. Sasa tunataka hii population ya Tanzania iliyopo mtandaoni imilikiwe na Watanzania wenyewe ambao ni wasomi wa Tanzania. Kwa hiyo wewe ukiwa na blog yako utapata labda impressions au utapata views 50,000 kwa mwezi. Kwa siku tunachukulia minimum upate angalau views 1500 au 2000. Kwa hiyo sasa kama wewe utapata views 2000, manake kwa mwezi tunatarajia upate views 60,000. Sasa minimum tunachukulia kuna siku utaumwa, utafanya nini, utafanya kazi kizembe na kadhalika, kuna siku nyingine utakuwa na majukumu mengi, basi upate angalau views 50,000. Yaani kila siku angalau ni 2,000, 1,600 hivi au 1,700 upate hao watu minimum. Na hawa watu unawapata kutoka kwenye magrupu ya WhatsApp, unapata free, unapata bure kutoka kwenye search engines kama Google. Wale watu wanao search mambo mbalimbali kujifunza online, basi wanakuona. Kwa hiyo hawa wanakuja automatically bure. Yaani wewe ukishaandika makala yako ukaiweka, hata ukilala tu watu wanaendelea kuingia kwenye blog yako na pesa inasoma. Sasa tu ukipata labda watu 50,000, views 50,000. Na hawa views 50,000 sio lazima wawe watu tofauti. Anaweza akawa ni watu 10,000 wakarudia mara 5. Tayari hii tunahesabia ni views 50,000. Wanaweza akawa ni watu 5,000 wakarudia mara 10. Ni sawa na views 50,000. Sasa wewe ukipata views 50,000 wewe mmoja, tukizidisha views 50,000 mara blogu 500 tunapata impressions milioni 25. Tukipata milioni 25 impressions, hapo tuna uwezo wa attract, kumconvince Tigo akatangaza Tanzania akamlipa Mtanzania. Vodacom akatangaza Tanzania akalipa Mtanzania, baada ya kuwalipa wa Marekani au akina Mark Zuckerberg wamiliki wa Facebook. Kwa sababu sasa hivi ukitaka kuwafikia watu mtandaoni lazima utangaze Facebook au Google. Hawa ni wazungu wanaomiliki mitandao.
Kwa hiyo sasa tunataka Watanzania wenyewe, wasomi wa Tanzania wamiliki mitandao. Mitandao yenyewe ndio hizi websites. Website za nini? Wewe utatakiwa umiliki website ambayo utakuwa unafundisha makala ambazo wewe unasomea chuoni sasa hivi au umesomea chuoni. Nitafute WhatsApp nikutengenezee blog au website leo 0756878929. 0756878929 ili uweze kutengenezewa hiyo blog, uweze kuanza kuandika makala zako. Na jinsi ya kuandika makala unaelekezwa kupitia kwenye group la WhatsApp. Ukishatafuta, ukishatuma message kwamba mimi naitwa nani, nipo chuo fulani, nasomea kozi fulani, au mimi naitwa nani, nimesomea kozi fulani, nimemaliza, saizi niko mtaani, au nimehitimu mafunzo yangu ya kozi fulani, nimeajiriwa sehemu fulani, ili uweze kupata hii extra money, upate pesa za ziada kwenye muda wa ziada. Na hii kazi huna haja ya kuifanya masaa 24. Hii kazi unaweza kuifanya kwa siku saa moja tu. Saa moja inakuwa limetosha kuandika makala nzuri ambayo watu wanaweza kaisoma online na wewe ukaingiza pesa. Kwa hiyo huyu Elon Musk yeye anasema kwamba July 28th, 2023 update for eligible creators who set up their payout details, you will receive payment the week of July 31 if you meet the criteria and your payout amount exceeds the minimum. Kwa hiyo ili ulipwe Twitter lazima ufikishe dola 50 ambazo ni sawasawa na kama 130,000. Sio kazi ndogo. Kama mnavyoona sio kazi ndogo. Kigezo ambacho kitakutupa hapa ni kigezo cha pili ambacho kinasema lazima uwe na impressions milioni 15. Hii wewe huwezi kuipata. Kwa hiyo option niliyokuambia, option iliyopo ni kupata website au blog ambao utakuwa unafundisha, unaelimisha jamii kupitia hiyo blog yako, kile kitu ulichosomea. Na sio lazima kitu ulichosomea, unaweza uka entertain. Kwa mfano, mtu ambaye anapenda sana michezo anaweza akapata blog ya kuandika habari za michezo. Kwa mtu ambaye anapenda miziki anaweza akapata blog ya kuweka miziki ya kudownload na kadhalika. Hiyo yote ina views, unapata views vizuri kabisa. Huna haja ya kupoteza muda mwingi kufikiria leo niandike nini, leo niandike nini. Unaweza uka entertain na ukapata views wengi tu. Asante kwa kutazama video yetu. Basi nitafute WhatsApp 0756878929. Kumbuka kushare na marafiki video hii ili nao waweze kupata huu ujumbe muhimu sana kwao, waweze kuongeza uchumi wa wao binafsi na waweze kuongeza uchumi wa taifa pia. Nimekumbuka nchi yoyote huwa inapenda ipate pesa za kigeni lakini isitoe pesa nje. Sisi tunatoa pesa nje badala ya kuingiza pesa ndani kwenye matumizi ya mitandao. Kwa hiyo ingia kwenye timu yetu ya bloggers, ingia kwenye timu yetu ya kutengeneza pesa kwa blog, upate blog yako leo kwa shilingi 25,000 tu, hata ukitaka bure utapata. 0756878929, tafute WhatsApp, upate blog, uanze kukutrain nini umesomea, nini unasomea, uweze kuingiza pesa mtandaoni. Karibu sana.